Gospel Extra Vibes na mimi mtangazaji wako Elia Msika, nipo na mkurugenzi mkuu wa CA's wa jimbo hili la Mashariki Kusini. Yeye mwenyewe anaweza kujitambulisha. Baba, watazamaji wa Gospel Extra Vibes, ni kitambo kirefu sana, yamkini nimekusahau. Kwa majina yako ni nani baba?
Jina langu naitwa Gordon Mwaikela.
Baba Gordon Mwaikela. Baba, tangu tumeachana kwenye mkesha ambao ulipita wa kufungua mwaka hivi mwezi wa kwanza, CA's mmekuwa na mikesha mingapi kwa mwaka baba?
Fungua mwaka mwezi wa kwanza. Sisi tumekuwa na mikesha mitatu kwa mwaka. Tunakuwa na mkesha wa kufungua mwaka, na katikati ya mwaka tunakuwa na mkesha pia, na huu ni wa kufunga mwaka. Kwa maana mwakani tena Januari itakuwa na mkesha tena kufungua mwaka mwingine.
Wow. Hongereni sana baba.
Amen.
Mkesha huu mimi nimeuona umekuwa mkubwa sana, yaani kumekuwa na watu wengi sana. Tofauti ya mkesha huu na mkesha uliopita baba, imekuwa ni nini?
Amena. Kimsingi hakuna tofauti kwa maana kwamba kuna tu kwamba huku kuna upungufu au huku kuna madhaifu. Ni kwamba tunachokiona tu kwamba tumeona Mungu akituvusha kutoka utukufu kwenda utukufu. Na nafikiri unakumbuka ulikuwepo siku ya mkesha, tumeona Mungu alihudumia watu, nguvu za Mungu zilitembea sana. Nimeona hata kwa mkia leo watu wamefunikwa na nguvu za Mungu, watu wameponwa, watu wametoa pepo walikuwa wanasumbuliwa na pepo wabaya, wameshaombewa, wameponywa. Kwa hiyo tumeendelea kumuona Mungu katika jimbo hili akituhudumia na Mungu akitusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Baba, hongereni sana.
Amena.
Mwaka huu 2021 nyie kama CA's jimbo ni mafanikio gani mmeyapata? Yaani mnapoenda kumaliza mwaka mnasema isee, kuna vitu tulitamani kuvifanya na tumevifanikisha. Ni vitu gani watazamaji wajue?
Amena. Ya kwanza tuliweka malengo mengi mwaka huu. Kwanza tunakuwa na malengo yetu sisi kama jimbo, lakini pia tunakuwa na maagizo ambayo tunaagizwa kutoka ngazi ya taifa, CA's taifa, lakini pia tunakuwa na maagizo kutoka katika kanisa. Maana sisi pia ni sehemu ya kanisa la jimbo. Kwa hiyo nianze na ya kwetu. Tumekuwa na malengo ya kwa maana kwamba tumepanga makongamano, mikesha, pia ushuhudiaji. Hayo tumeyafanya na watu wameokoka. Tumekuwa na huduma za mtaa kwa mtaa, ushuhudiaji wa mtaa kwa mtaa, na tumemwona Mungu katika shuhudia namna, pia watu wengi wameokoka. Lakini pia katika utekelezaji wa yale ambayo tunaagizwa na ngazi ya taifa, moja ilikuwa ni kikao cha bodi ya taifa ambacho kilifanyika Morogoro. Wiki mbili zimepita tulikuwa huko na tulienda watu watatu, viongozi watatu. Lakini pia tumekuwa na maagizo mbalimbali ambayo mengine husiana na fedha na utendaji mbalimbali. Kwa hiyo tumefanya vizuri na tumemwona Mungu. Lakini pia tulikuwa na malengo ya kusomesha wachungaji kwenye jimbo letu, na tumeshasomesha tayari wachungaji wawili. Kwa maana ngazi ya jimbo tumesomesha mmoja, lakini pia kwenye section tumeshasomesha mmoja, kwa wawili wameshasomeshwa na idara ya vijana. Hayo nao ni mafanikio. Lakini pia tumekuwa na uhamasishaji kwamba nataka mikesha yetu iwe ni mikesha yenye nguvu, yenye uamsho, na hilo tumepata taarifa nyingi kwenye ngazi za section. Tunapoenda tunaona kabisa kuna uwepo wa Mungu. Hatuna tena ile mikesha ambayo watu wanafanya kama ni burudani, kama anaenda kwenye burudani kwamba kucheza, kufanya nini, maana mimi na kipaji ke tamasha ehe.
Kama tamasha fulani.
Kwa watu wanakuwa serious, wanaenda wana Biblia zao, wanaenda kumsikiliza Mungu, wanaenda kuomba. Kwa kweli inakuwa ni mikesha ambayo inakuwa na manufaa makubwa, na unapotoka pale mtu anafeel kabisa kwamba kweli mkesha tumemwona Bwana, na hiyo ndio lengo letu, na huyo ndio maana ya uamsho. Maana uamsho sio kurukaruka tu kwamba watu wamerukaruka au wamesema kauli mbiu peke yake, hapana. Yaani uamsho ni ile badiliko la watu kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tunaanza kuona sasa mabadiliko. Tunaona mabadiliko katika utendaji, kwa maana kwamba watu wanaingia kazini. Na kama unakumbuka kuna kipindi ilikuwa kuna picha ambazo tunazipost kwenye magrupu, inaonyesha vijana wako mtaani zile microphone wanahubiri Injili.
Yes, yeah.
Sasa yale yote ni malengo ambayo tujiwekea sisi kama jimbo, na watu wapo waliokoka na wao makanisani. Tukaona pia kuna mikutano ya Injili imeshafanyika section mbalimbali, watu wameokoka na wako makanisani.
Amina.
Kwa sasa hii tunaona kwamba kuna hatua ya uamsho ambayo inakuja kwa jimbo letu, inatutia kwamba tunakwenda vizuri. Na pia niseme kwamba nishukuru tunao walezi wazuri. Tunaye baba yetu Dr. Lawrence Kameta na kamati yake, wanatushauri, wanatuongoza na tunaenda nao vizuri.
Amina baba.
Amen.
Baba Askofu Mtokambali anasema popote uamsho unapotokea, uamsho unaambatana na maongezeko, kuongezeka. Kwenu namba imekuwaje? Namba ya watu, kuna ongezeko lote limetokea la idadi ya wana CAs kwa mwaka 2021 imekuwaje?
Amen. Ongezeko lipo na ni kubwa. Labda mfano mdogo tu kuambie kwa habari ya mkesha ambao tulikuwa nao jana kuamkia leo.
Leo. Yes.
Umeona tuna watu wametoka mpaka mkoa wa Pwani, section kama Masaki ni pana umbali kidogo. Ukuta mtu amesema amefika hapa kwa shilingi zaidi ya 10,000 kwenda na kurudi, 5,000 na kitu. Unaona, sasa wale watu walikuwa hawaji kabisa huko. Unaona, tuna watu wametoka Kisarawe na sehemu zingine. Kwa hiyo yote ni hali ya uamsho. Kwa hiyo ongezeko imekuwa ni kubwa kwa sababu kati ya wote wengi ambao wanaokoka kutokana na huduma ya CAs, kwa sehemu kubwa wanabaki, wanawachukua kama sehemu ya wanachama wa CAs. Kwa hiyo inaleta ongezeko, na hata mikesha yetu huko nyuma tulikuwa na mkesha unakuta na watu 500, 600, 700, lakini sasa ukuta mikesha yetu inakwenda sio kuanzia 800 mpaka 1000. Haishuki hapo. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa ambalo tumeliona. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Amen.
Sasa hivi amekuja mkurugenzi mpya wa CAs, Reverend Zephania Mkuyu. Yeye amekuja na kauli mbiu ya anasema uamsho ajenda yetu nguvu zaidi. Mmejipangaje kuipokea kauli mbiu hii ya mkurugenzi mpya wa CAs?
Amen. Ndivyo ilivyo katika maongozi. Kila kiongozi anapoingia analeta kauli mbiu inayo reflect yale maono alionayo kwa kikundi alichokabidhiwa. Na ndio maana kuta mwaka jana na miaka yote ya nyuma tulikuwa na kauli mbiu kwamba tunazo nguvu kama mwanzo. Sasa amekuja yeye, na tulikuwa kwenye kikao cha bodi ya taifa Morogoro Merela pale, ameshirikisha mambo mengi ambayo anataka kama idara ya vijana tuakisi, tu reflect ile mpango mkakati wa kanisa. Kwa sisi kama CS kwamba baada ya miaka 13 ya moto wa uamsho CS tutakuwa na mambo gani? Sasa hii kauli mbiu ndio inayotupeleka kule ambako mkurugenzi mkuu ndugu Mkuyu anataka twende. Kwa ile uamsho ajenda yetu nguvu zaidi, kwamba tutakwenda na uamsho, lakini ndani ya uamsho tuone mambo kadhaa yanatendeka ambayo yapo mengi, yatakuja kwenye kalenda ya utendaji.
Amina.
Kwa hiyo tumeshaipokea na kama ulivyoona tumeitangaza rasmi na tumepractice na watu wameipokea na inaendelea sasa kutembea, na itatusaidia sasa tunapoleta tunapotangaza uamsho na ile ajenda itasaidia kusukuma yale malengo yetu ya uamsho ambayo tumeagizwa na taifa.
Yes,
Amen.
Bwana, uamsho ajenda yetu nguvu zaidi. Mkurugenzi Baba Godwin Mwaikela, 2022 unaiona wapi CAs ya jimbo lako?
Aha. Kwa kweli 2022 tunatarajia mambo makubwa sana. Na kumbuka, nashukuru Mungu kwamba mimi tangu ile jimbo linaanzishwa mimi ndio nimekuwa mkurugenzi, bado ule mgawanyo wa majimbo. Kwa nakumbuka tulikotoka.
Hivi tangu jimbo limeanza mpaka sasa ni wewe ni kiongozi?
Mimi kiongozi, maana kabla hapo tulikuwa na jimbo la Mashariki Kusini ambapo nilikuwa makamu. Tumeenda nalo sasa Mashariki Kati Kusini.
Yes.
Mimi ndio nimekuwa mkurugenzi. Kwa tulipoanza kwanza tukaanza uhamasishaji. Tumetembea section zote, tukatembea kwenye mikesha yao, kwenye makongamano ya section, vikao mbalimbali, maeneo ambayo kuna viongozi, tukahakikisha viongozi wanapatikana. Kwa hiyo tunakwenda, tunakwenda, tunakwenda. Sasa mpaka hapo tulipofika angalau section zote zina viongozi. Na kwa kuwa wanafanya vizuri. Tumekuwa tukitoa semina elekezi za mara kwa mara. Ili pia tuende nao wajue tunawapeleka wapi. Na mpaka tunaenda sasa, kwa nini nimeeleza? Naweza kwamba ujue kwamba tumetoka wapi, tunakwenda wapi.
Mnaenda wapi?
Kwa hapa tulipo sasa tunakwenda vizuri.
Okay.
Kwanza watu wengi wamefungua kumtumikia Mungu. Na wachungaji karibu kila mwaka tunapata wachungaji kutoka viongozi wa section wa jimbo hili. Watu wanaenda kusoma. Hata mwaka chuo cha kupanda makanisa wapo viongozi ambao wameshahitimu, wapo wengi.
Yes, nimeona Luka pia naye
Na hata mwakani wapo wengine. Hayo yote ni mafanikio. Lakini pia hii huduma ya kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo tutaenda kufanya mikutano ya Injili mwakani, tutaendelea na ushuhudiaji, tutaendelea na huduma ya mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo naamini kwamba sasa ongezeko itakuwa ni kubwa. Hatutakuwa tena 900 1000, tutakuwa na zaidi hapo.
itazidi hapo.
Kwa sababu sasa mikutano itaongezeka, ushuhudiaji itaongezeka na tutamwona Bwana. Lakini pia kumbuka pia mwaka kesho tutakuwa na makambi ya section. Kwa hiyo yale yataleta uhamasishaji mkubwa kwa sababu tutakuwa na vijana karibu sasa wa section watakuwa pamoja kwenye kambi, wakifundishwa, wakielimishwa, wakipikwa kwa habari ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo baada ya pale sasa tunategemea watu watafanya kazi nzuri na ongezeko itakuwa ni kubwa.
Amina baba. Kuna baadhi ya viongozi mlikuwa nao hapo mwanzoni, wao wametoka, ila wewe bado upo.
Sawa.
Kuna wengine wamekuja, wameondoka, wewe bado upo. Kuna neema gani ambayo ina bado wewe uko hapo kwenye uongozi kwa miaka yote hii? Ni muda mrefu sana, yani miaka mingi sana. Bado upo CA's.
Nani kweli nimekuwa kwenye uongozi ukurugenzi kuanzia 2006.
2006. 2006 ni muda mrefu sana watu wa Mungu.
Nilikuwa mkurugenzi wa section kwa muda wa miaka kama 7.
Miaka 7.
Na kipindi chochote tuseme ile ambayo sasa hivi ni jimbo nilikuwa ndio section zamani.
Okay.
Sasa tunamshukuru Mungu, ni neema kwa kweli. Tulikuwa na viongozi wengi wameshaondoka. Mimi namshukuru Mungu kwamba anaendelea. Ni neema tu ya Mungu. Naomba kujisifia kwamba labda mimi najua sana, hapana. Wakati mwingine nimekuwa nikiomba kwamba naomba nipumzike, lakini naambia kwamba hapana, hebu endelea kwanza. Sasa kwa kuwa ni kazi ya Mungu, huwezi kusema mimi sitaki, hapana.
Huyu ni Baba Gordon Mwaikela, ni mkurugenzi wa CA's kwenye jimbo letu la Mashariki Kati Kusini. Baba, wakati nakuacha, hebu zungumza na wana CA's wa jimbo la Mashariki Kati Kusini ambao wanakutazama sasa hivi. Una neno gani la kuambia wanapoenda kuingia mwaka mpya 2022?
Amen. Labda tu nirudi kwenye ile kauli mbiu ya mkesha ambao tulikuwa nao, mkesha kufunga mwaka. Tumeupa kauli mbiu kwamba maliza mwaka na moto wa uamsho. Na tunapoongelea moto wa uamsho, tunaongelea yani maliza mwaka na nguvu nyingi za Mungu. Kwa kawaida ile nguvu unayomaliza nayo mwaka ndio itakayoamua uanzeje mwaka.
Unaipata hiyo nguvu unayomaliza nayo mwaka ndio itakayoamua uanze vipi mwaka.
Kwa maana ya kwamba kama utamaliza mwaka ukiwa katika mwili legelege, hata mwaka mwingine utauanza legelege na utauanza hivyo hivyo.
Utaingia legelege.
Lakini ukimaliza mwaka na nguvu nyingi za Roho Mtakatifu, basi utauanza mwaka kwa ushindi na nguvu nyingi za Mungu. Kwa kasi itakuwa ni kasi nzuri. Na ndio maana kama umeona niwasisitiza sana kwamba kisha kila mtu anajaa nguvu za Mungu, anamtafuta Mungu. Tunapoanza mwaka yale malengo tuliyoweka tuweze kufanikisha vizuri. Maana kalenda yetu inaanzia Januari. Sasa kama Januari watu wanaingia mle wameshachoka, wapo hapo hawajitambui, itakuwa ni kazi kwanza kuwakusanya kusanya ndipo muingie kazini. Lakini namshukuru Mungu kwamba kwa nguvu ambayo imejidhihirisha usiku wa kuamkia leo, naamini mwaka tutauanza vizuri na tunaona matokeo mazuri. Umeona hata upande wa PCF wamekuwa ni wengi na kila mtu kwa kweli, kila mtu amefurahia mkesha.
Yes.
Mungu amewatembelea watu, watu wameguswa na nguvu za Mungu. Kwa hii inatupa picha kwamba kwa kweli Mungu ametukubali na tutaanza Januari vizuri na utendaji mwaka utakuwa ni mzuri zaidi.
Amina.
Amen.
Mungu akubariki sana baba. Nilikuwa na mkurugenzi wa CA's jimbo la Mashariki Kati Kusini, Baba Gordon Mwaikela, na amezungumza mengi ambayo ninaamini amekuwa baraka sana kwako. Tumekuwa na mkesha mkubwa sana, mzuri sana, na kumekuwa na nguvu za Mungu nyingi sana usiku wa leo mahali hapa. Tukutane tena Januari kwenye mkesha wa kufungulia mwaka wa CA's. Baba, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina baba.
Asante sana, sure.
Amina.